Uhali gani mtazamaji wa channel namba 106 sinema zetu hakika ni za kwetu. Tumekutana tena katika wakati huu ambao moja kwa moja basi tuna tukio, tuna jambo kubwa nchini Tanzania. Tunapozungumza vitu vyetu basi inabidi tutembee vifua mbele na kujivunia kile ambacho tuko nacho. Naitwa Bereniki Kimiro kutokea British Council jijini Dar es Salaam, ambapo siku hii ya leo kuna mkutano wa waandishi wa habari ambao kusudi lake haswa ni tuzo za filamu Tanzania. Na hii yote ni kutoka chini ya Wizara ya Habari ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, chini ya Profesa Palamagamba Kabudi, kupitia Bodi ya Filamu Tanzania ikishirikiana na Studio 19 wanakiwasha na tuzo za filamu kwa mwaka huu 2025. Zetu kama ilivyokuwa kawaida yetu, basi lazima tuweze kujihusisha kwa ukaribu kabisa katika masuala kama haya ambayo yanahusu filamu. Na tuko hapa na wageni mbalimbali, waandishi wa habari pamoja na wasanii na watayarishaji wa filamu ambao wameweza kuhudhuria katika mkutano huu. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda wangu, napenda kumuita mkurugenzi wa Studio 19 Mr. Brian aweze kuja kuzungumza nasi na kujitambulisha mbele ya Watanzania, wamfahamu na wajue yeye ni nani na Studio 19 ni kina nani. Karibu sana Brian.
Asante sana. Kwa kweli tunakiwasha. Ndugu mgeni rasmi, wawakilishi wote wa taasisi mbalimbali za kiserikali, wawakilishi kutoka vyama vya filamu, wageni waalikwa na watazamaji wengine ambao mnajumuika nasi katika uzinduzi huu, basi itifaki imezingatiwa. Habari za mchana na karibuni sana katika uzinduzi. Kwa majina mimi naitwa Brian Paul, ni mkurugenzi wa Studio 19, na kwa niaba ya Studio 19, lakini pia tukitambua ushiriki mkubwa sana wa bodi ya filamu, tunapenda kuwakaribisha kujumuika nasi katika uzinduzi huu rasmi wa tamasha na tuzo za filamu kwa mwaka 2025. Leo kwa kweli ni siku ambayo tunaanza safari. Tunasema safari ilikuwa imeanza, lakini rasmi leo tunaileta mbele yenu katika kusherekea. Moja ni ubunifu, kutambua vipaji katika sekta ya filamu, lakini pia kuangalia mchango mkubwa sana ambao sekta uko nayo katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo kuanzia mwezi Julai ambao ni mwezi huu hadi Disemba tutakuwa na mtiririko wa shughuli nyingi sana. Wanasema kwamba kalenda imenona. Kwa hiyo tutakuwa na warsha mbalimbali za kukuza uwezo, tutakuwa na maonesho ya filamu, tutakuwa na midahalo ya kitaaluma, na shughuli zote hizi zitaenda mpaka zitafika kilele tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi Agosti pale Mlimani City. Lakini huu utakuwa ni wanasema part A, mwanzo. Zoezi litaendelea katika kukusanya filamu. Kamati itakaa, majaji wetu watakaa, wataziangalia, watazipitia zile filamu. Wananchi watapata fursa ya kupiga kura, na mwisho kutakuwa na tukio kubwa la utoaji wa tuzo Disemba 6 mwaka huu. Kwa hiyo leo tutapata fursa ya kuona mtiririko mzima wa shughuli zote zitakuwaje. Tutapata pia kuona vipengele vya tuzo na pia kuwatambua wadau wetu muhimu ambao tumeshikana nao mkono katika harakati hizi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwepo wenu, na kwa wale ambao wanatufuatilia live, basi tunashukuru sana kwa kutupa attention. Karibuni sana, na ningependa kumkaribisha Sama basi apitie mtiririko mzima wa tamasha letu litakuwaje na tuzo. Asanteni sana.
Nachukua nafasi hii kuwapitisha kwenye mtiririko wa matukio ambao tutaanza nayo leo baada ya kuzindua kwa tamasha letu pamoja na tuzo za filamu TAFFA kwa mwaka 2025 na kuona matukio ambayo yatafuata kutokea hapa. Kama ambavyo mwenzangu Brian alivyotangulia kusema, kweli ratiba imenona. Na TAFFA si mara ya kwanza tunafanya. Of course TAFFA imefanyika misimu mitatu ya nyuma, lakini ilikuwa ikifocus zaidi kwenye tuzo. Lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza pia inakuwa kama tamasha la filamu, halafu itafuatiwa na tuzo. Kwa hiyo tamasha linazinduliwa rasmi leo, na baada ya leo tuna matukio mengi mbalimbali ambayo yamewekwa kwa lengo la kuleta wadau pamoja, kushauriana, kujadili, kujifunza pamoja na kubadilishana uzoefu. Kwa kama unavyoangalia katika wiki hii kutoka leo, kesho tutakuwa na mdahalo au panel ambayo italeta wadau waongozaji mbalimbali. Tutakuwa na waongozaji wa music videos, waongozaji wa filamu, lakini pia tutakuwa na waongozaji wa masuala ya tamthilia, kwa pamoja wakijadiliana na kushare uzoefu wa kule tulikotoka, tuliko sasa na tunakoelekea. Tukio hili litafanyika Nafasi Art Space, na hapa tumeshirikiana na wenzetu wa Nafasi, lakini hili limeratibiwa na asasi ya 19 Rentals. Alafu tarehe 8 tutakuwa na warsha maalum ya matumizi ya kamera kwenye filamu au camera masterclass, na hii pia tumeshirikiana na wadau wa 19 Rentals, na tutakuwa na mazungumzo haya na mafunzo haya yatafanyika Alliance Française. Baada ya hapo tarehe 9 tutakuwa tuna matukio mawili ambayo yatatokea sambamba. Tukio la kwanza itakuwa ni warsha maalum ya jinsi ya kupata ufadhili kwa filamu yako. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo yataendeshwa na wenzetu, tumeteam up na wenzetu wa Kijiweni. Bwana Amil Shivji atakuwa ni mmoja kati ya watu wa mada, na tumetoa nafasi ya watu kujiandikisha. Tuna nafasi chache, kwa hii fomu iko kwenye mitandao ya TAFFA, unaweza ukaenda na ukajisajili. Hii itakuwa ni fursa kwa wale ambao tayari wana wazo na wanatamani sasa kuona namna ambavyo wanaweza wakatafuta rasilimali kwa ajili ya kufanya filamu zao. Kwa hiyo itakuwa ni mafunzo ya kivitendo ambapo watapata nafasi ya kupitch, kurekebisha mswada wao, kurekebisha namna ya kupitch na kujifunza, halafu kutengeneza presentation ambayo wataitumia. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri sana kwa wadau kuweza kuapply. Lakini siku hiyo hiyo pia tumeteam up na wenzetu wa Nafasi, tutakuwa na mafunzo warsha maalum kwa ajili ya kutoa hadithi hadi kuwa mswada. Hii ni kwa wale ambao wanaanza, labda una wazo, una hadithi kichwani, lakini bado hujui namna ya kuligeuza kuja kuwa mswada. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa tunasema entry level, kwa wale ambao wanatamani kuanza kwenye hii safari ya kutoa masimulizi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri, na hii tukio itatokea Nafasi Art Space. Kwa tumeteam up na wenzetu wadau Nafasi Art Space katika kufanikisha hili. Lakini hii itakuwa ni tukio la siku mbili ambayo itafanyika siku ya tarehe 9 na tarehe 10 Nafasi. Lakini tarehe 10 tutakuwa na tukio lingine ambalo pia linawahusu waandishi mswada, ambalo hapa tumeteam up na wenzetu wa chama cha waandishi wa miswada TASA. Tutakuwa na warsha maalum kwa ajili ya uandishi wa miswada. Hii sasa ni kwa wanasema ni intermediary, kwa wale ambao ni wazoefu na wanataka kujinoa zaidi. Tutakuwa na wadau hapa ambao wataleta hii mada, na itakuwa ni kwa siku mbili, tarehe 10 na tarehe 11. Kwa hiyo tukienda tarehe 11 sasa watakuwa naendelea na hiyo warsha ambayo itafanyika hapo Alliance Française. Lakini tarehe 12 tutakuwa na utangulizi wa kujifunza juu ya stop animation. Hapa tumeteam up na wenzetu wa Tai Plus, nao watakuwa wakitoa mafunzo kwa wale ambao wanapenda kujifunza animation, stop animation. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwa wadau wote ambao wanapenda kujifunza animation, na hii itafanyika Goethe Institute. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa wadau watakaopenda kushiriki. Na hii itafanyika katika nafasi mbili. Watafanya kwa mara ya kwanza tarehe 12, halafu watatoa nafasi kwa wale wadau waliojifunza kwenda kufanya kivitendo, halafu baadaye watarudi kwa mara ya pili. Nitakuja kuliongelea hapo. Halafu tarehe 16 tutakuwa na tukio lingine, ubunifu wa seti katika filamu. Hii tena tumeteam up na wenzetu wa Nafasi Art Space, ambapo tukio hili litafanyika hapo hapo Nafasi Art Space kwa siku mbili, tarehe 16 na tarehe 17. Halafu tarehe 18 kutakuwa na warsha ya uhakiki wa filamu, film critic. Kwa hiyo hapa kutakuwa na wadau wa Ajabu Ajabu watatoa mafunzo haya kwa wale ambao watapenda kujifunza zaidi. Hii ni moja ya eneo ambalo ni muhimu sana kwenye sekta ya filamu kukua. Kwa hiyo wale watakaopenda kushiriki warsha hii basi wanaweza kujiandikisha kushiriki hii tarehe 18, na itafanyika kwenye AV Gallery za Ajabu Ajabu Tarehe 18 hiyo. Tarehe 23 mwezi huu Julai tutakuwa na filamu kwa ajili ya afya na mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo hapa tutakuwa na maonyesho ya filamu na kujadili namna ambavyo filamu inaweza kutumika kutoa mchango katika sekta ya afya. Kwa hiyo tukio hili litatokea katika chuo cha Muhimbili, Muhimbili University of Health and Allied Sciences, MUHAS, na tumeshirikiana na Innovation Hub ya pale. Lakini pia tarehe 30 kutakuwa na warsha ya wale ambao wanataka kujifunza 3D animation. Na hii itakuwa ni warsha siku mbili, tarehe 30 na tarehe 31, na hii tumeteam up na Nafasi Art Space, na warsha hii itafanyikia hapo hapo Nafasi Art Space. Kama tulivyosema, kalenda imenona. Tunaendelea, hatujaishia hapo. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakwenda mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tarehe 1 tutakuwa na majadiliano na uonyeshaji wa filamu katika shule. Tutaanza kwenda kufanya film screening mashuleni. Kwa hii itakuwa shule ya wasichana Ruvu. Tutakuwa na maonyesho ya filamu na mjadala itafanyika huko. Na hii tunafanya kwa ushirikiano na Simulizi Festival. Baada ya hapo tarehe 2 tutakuwa na tukio kubwa la filamu na wanawake, Frame Her Future. Hii ni tukio kubwa ambalo linasherekea, linatambua mchango wa wanawake katika tasnia yetu, lakini lina lengo la kuunganisha wanawake katika filamu na wanawake kwenye asasi zingine zinazoleta maendeleo na kutetea sauti ya mwanamke, kuna namna gani wanaunganisha nguvu pamoja. Kwa hii ni tukio kubwa linaratibiwa na Studio 19, lakini tuna wadau mbalimbali ambao tuko kwenye mazungumzo nao, ambao bila shaka muda sio mrefu tutawatangaza zaidi. Kwa hii inategemea kufanyika tarehe 2, venue itatangazwa. Baada ya hapo tarehe 8 kutakuwa na majadiliano na uonyeshaji wa filamu katika shule ya sekondari Bagamoyo. Huu ni mwendelezo wa zile film screening mashuleni, na hii tunaendelea kushirikiana na Simulizi Festival. Baada ya hapo tarehe 9 kutakuwa na uzinduzi wa Video Consortium tawi la Tanzania. Video Consortium ni platform ya kimataifa ambayo inaunganisha wadau watengeneza filamu wa documentary hasa duniani kote na kutoa fursa za masoko, lakini kutengeneza network ya watu kimataifa. Kwa hiyo chapter ya Tanzania inazinduliwa rasmi tarehe 9 katika safari hii ya TAFFA. Alafu tarehe 12 kutakuwa na ile utangulizi wa stop animation ambao tulifanya mwezi wa 7, mwendelezo wake. Baada ya kuwa walifanya mafunzo wakaenda kufanya kivitendo, wanarudi tena kumalizia mafunzo yao. Kwa hii tunaendelea kushirikiana na Tai Plus na itafanyika Goethe Institute. Baada ya hapo kuna nimeruka. So tarehe 8 na tarehe 9 kuna matukio mengine yanatokea. Wakati tarehe 8 kuna majadiliano na uonyeshaji wa filamu shule ya Bagamoyo, tutakuwa pia na msafara wa baisikeli ambao unashughulikia na swala la uhifadhi na filamu. Kwa hiyo hapa tumeteam up na wenzetu wa AfriRoots, ambapo tutakuwa tukiangalia namna ambavyo filamu inaweza kuplay a role au nafasi katika kutunza historia. Kwa hiyo tutapita na baisikeli kuzunguka kwenye matukio ya kihistoria hapa mjini Dar es Salaam na kuzungumza mengi kuhusiana na nafasi ya filamu katika kutunza na kuhifadhi historia. Lakini pia tarehe 9 wakati tutakuwa tuna uzinduzi wa Video Consortium, tutakuwa pia na majadiliano na uonyeshaji wa filamu Temeke. Hii pia tumeshirikiana na Simulizi Festival. Baada hapo tunaelekea sasa kwenye kilele, ambapo tarehe 13 tutaanza na historia ya filamu Tanzania na nafasi yake katika kuhifadhi utamaduni. Hii ni high level event ambapo tutafanya film screening to celebrate historia ya filamu Tanzania. Na hii hapa tunashirikiana na National Museum, lakini pia tutakuwa na theater Mlimani City. Kwa hiyo kuna program ambayo inaandaliwa hapo, tutaweka vizuri. Baada ya hapo sasa tunakwenda kwenye kilele chenyewe ambapo itakuwa ni Mlimani City kwa siku tatu, tarehe 14, 15 na 16, ambapo tumegawa hizo theme kwa kila siku. Siku ya kwanza theme yake ni sanaa na ya utengenezaji filamu, ambapo hapa tutajikita zaidi kwenye sanaa yenyewe. Tuna wadau mbalimbali wengi ambao tunashirikiana nao. Hapa tuna wadau kutoka Kenya, DocuBox na wadau wengine ambao tuna mafunzo upande wa documentary, lakini pia tutakuwa na mijadala forum namna ya kuboresha mazingira ya utengenezaji filamu Tanzania, lakini pia tutajikita na master classes mbalimbali kwenye sanaa yenyewe ya utengenezaji filamu. Kwa matukio mengi tutazidi kujuzana kadri siku zinavyokaribia. Lakini pia kutakuwa na film screening, maonesho ya filamu ambayo yatakuwa yakitokea kwenye hizo siku tatu zote, kwa yatakuwa yakiendelea. Kwa Kwa leo pia tutatangaza, tutafungua rasmi ukusanyaji wa filamu ili kwa ajili ya kuweza kuoneshwa kwenye tamasha letu hiyo tarehe 14, 15 na 16. Lakini haya matukio mengine yataendelea. Siku ya pili itakuwa theme yake ni filamu na masoko. Hapa tunajaribu kuingia zaidi kuona namna gani sasa tuna explore swala zima la masoko ya filamu. Na tuna wadau mbalimbali kuanzia hizi TV stations na wadau wasambazaji, lakini pia tutakuwa na wale ambao wametumia platform za mtandao kama YouTube, tutakuwa na wale ambao wametumia platform za usambazaji za kimataifa kama vile Netflix na wengine. Na tutakuwa na wadau kutoka kiwa Kenya ambao wanaunganisha film makers na platform za kimataifa. Kutakuwa na wadau wengi ambao wanajaribu kuangalia namna gani tunatanua masoko ya filamu. Hii itakuwa mada kubwa na tutakuwa kuna format nyingi, kutakuwa na master classes, kutakuwa na forum, kutakuwa na mazungumzo, maswali na majibu, midahalo mbalimbali, lakini film screenings zikiendelea. Alafu siku ya tatu ambayo ni siku ya mwisho ya tamasha itakuwa ni upatikanaji wa fedha na rasilimali za kutengeneza filamu. Yale mafunzo ambayo yatafanyika tarehe 9 mwezi huu yatawaandaa watu pia kwa ajili ya kufanya pitching. Kwa hiyo siku ya tarehe 16 pia tutakuwa tuna pitching session ya wadau mbalimbali watapitch zile idea zao na kuona kama wanaweza kupata funding na resources. Lakini pia tutakuwa na mijadala mingi kwa wale ambao wamefanikiwa ku raise resources, watashare uzoefu wao, walifanyeje, walitumia mbinu gani, walikwenda wapi. Tutasikia panels mbalimbali kuhusiana na swala zima la tunapateje fedha za kufanya filamu zetu. Kwa hiyo kwa kifupi sana, huu ni mtiririko wa matukio ambayo mpaka sasa tumeweza ku lockdown, lakini yako mengi ambayo yanazidi kutokea. Kwa hiyo kwa kuanzia tu ku highlight wiki hii, kwa sababu hii ni muhimu, kwa sababu tayari matukio yapo. Kesho tafadhali tukumbuke kwamba kesho kutakuwa na tukio la Directing the Future. Tutakuwa na madirector mbalimbali, tutakuwa na Bwana Adam Juma, tutakuwa na Edin Musiba na tutakuwa na Salum Majagi. Salum Majagi yuko upande wa music video, Edin Musiba kwenye commercials, lakini matangazo, lakini Adam Juma alianza kwenye music video, sasa amejikita kwenye filamu. Kwa hiyo tutakuwa na mazungumzo mazuri tu, na itaanza na session ambayo ni wanasema hands on session. Tutakuwa na session ambayo wadau wanaweza kukutana na vifaa mbalimbali vya production na kuvitumia kivitendo kwa saa moja. Baada hapo watakwenda kwenye mjadala. Kwa hiyo itafanyika kesho Nafasi Art Space. Alafu tukio linalofanyika wiki hii, nakumbushia kwa sababu ni muhimu, jinsi ya kupata fedha kuandaa filamu. Hii itatokea Alliance Francaise, tumeshirikiana na Kijiweni, na mafunzo haya yataendeshwa na Bwana Amil Shivji. Kwa hiyo kupata taarifa za matukio yote haya, tafadhali fuatilia social media za TAFFA @TAFFA Festival. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Asante sana. Ama kwa hakika kwa hii ratiba ukiangalia unaona kabisa jinsi ambavyo imenona na imesheheni vitu vya kutosha kabisa kwa wewe mdau wa filamu ambaye unatamani kujifunza, unatamani kujua zaidi kuhusiana na utayarishaji wa filamu na ufanywaji wa filamu. Basi nafikiri chukua fursa kupitia tamasha hili la filamu Tanzania kuweza kujifunza kutoka kwa wageni, kutoka kwa wazoefu na wale ambao wameweza kututangulia kwa namna moja ama nyingine. Basi nikukumbushe tu mtazamaji ni kwamba tamasha hili la filamu Tanzania kwa mara ya mwisho tuliweza kuliona kupitia hapa hapa sinema zetu mwaka 2023, tukapause mwaka 2024 na sasa 25. Nafikiri umeona kwamba beng ambayo imekuja nayo sio ya kawaida, kwamba tuzo tarehe 6 mwezi wa 12, lakini mchakato unaanza mwezi huu, na ukiangalia ni kuanzia kesho tu safari inaanza. Basi ni wewe tu mdau kuweza kupitia katika page hizo za TAFFA na kuweza kujisajili na kujaza fomu ili uweze kuwa ni mmoja kati ya washiriki. Lakini kwa wewe ambaye unapenda tu kufuatilia, pita pita huko, utakutana na picha picha videos ambazo zitakuwa zikikuhamasisha zaidi kitamasha tamasha. Lakini kupitia hapa hapa sinema zetu tutakuwa tukikuhabarisha yale ambayo yanajiri katika tamasha kupitia kipindi chetu kizuri kabisa cha Zetu News. Kwa wakati huu basi napenda kumuita tena Mr. Brian kwa ajili ya kuweza kuja kutambulisha partners ambao wanashiriki moja kwa moja katika tamasha hili, na kwa wale wachache basi wataweza kupata fursa ya kuzungumza. Karibu Brian.
Asante sana tena. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa, ningependa kutambua uwepo wa shirikisho letu la filamu ambao ni mdau wetu mkubwa sana. Hatuwezi tukafanya tamasha bila wao. Kwa ningependa kumkaribisha basi aseme angalau machache, alafu tutaendelea.
Habari za mchana wadau wa filamu. Asante Brian. Kama alivyosema Brian, niko hapa kumwakilisha rais wa shirikisho la filamu. Tunaungana na tamasha hili vizuri kabisa, tunalisapoti kwa sababu kama watengeneza filamu vitu kama hivi ni vitu ambavyo tunavitegemea sana, na nitumie nafasi hii kuwaomba wadau wote wa filamu Tanzania waliopata taarifa na ambao hawajapata taarifa, na maana taarifa zitaenda mbali zaidi kwa sababu tuko na Azam, washiriki kwenye kila tukio ambalo litakuwepo kwa ajili ya tamasha hili mpaka mwisho wakati wa tuzo. Pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamewasupport kama wadhamini, kuwasupport hili tamasha. Tunaomba yanapotokea matukio kama haya watupe nguvu, kwa sababu ndio sehemu pekee tunaweza kujipima kutokana na kazi zetu, tunaweza kupata mafunzo, tukapata vitu mbalimbali. Mwisho kabisa ni washukuru waandaaji wenyewe ambao wamepewa dhamana ya kuandaa tukio hili. Nimepitia ile program, ni program nzuri, ni vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia sana watengeneza filamu wa Tanzania. Mwisho, Azam TV tunawashukuru sana. Asanteni.
Sawa. Asante sana. Kwa hiyo ningependa tu kuwatambulisha washirika wetu, wadau wetu ambao wametujoin. Kwanza ni Azam, ndio tunawapigia makofi hao. Ila pia tunao Sidea ambao kwenye lile tamasha tarehe 14 na tarehe 16 nadhani watapata nafasi ya kuongea kidogo. Sidea wana Mashariki Expo ambayo inasambaa zaidi ya filamu, lakini pia wanaangalia taasisi kubwa zaidi ya sanaa. Pia tunao Mema Africa na Simulizi Festival. Kama Sama alivyoongea, wenyewe tunashirikiana nao vikubwa sana kupeleka filamu mashuleni, lakini pia kupeleka filamu, mfano kama tutakuwa na hiyo screening Temeke, kwa sababu tumeona tusiishie tu basi kwenye ukumbi zetu, twende hata huku watu walipo jamani. Kwa hii pia tunawashukuru sana Simulizi Festival. Tutakuwa na 19 Rentals ambao kikubwa wana moja wanatusaidia kupata equipment zetu. Hata leo tunafanya streaming pamoja na capturing, kwa tunawashukuru sana. Nafasi Art Space, tuwashukuru sana Nafasi Art Space kwa sababu pia tutakuwa na events nyingi sana kwao. Pia Tai Plus, namuona Emilian, ambao watatuongozea sekta nzima ya animation. Pia tutakuwa na Alliance Francaise ambao kikubwa wameweza kutusupport events nyingi, mfano hata kama events ya Kijiweni itatokea pia Alliance Francaise. Tutakuwa pia na AfriRoots. Bahati mbaya hawapo leo, lakini moja ilikuwa ni pia ni kuangalia jinsi gani filamu inaweza ikatumika kwenye sekta ya uhifadhi. Sasa AfriRoots wenyewe wana uwezo mkubwa sana na wamekuwa wakifanya hizi activities nyingi Dar es Salaam, na tutazunguka nao na pia tutaomba basi wote tuwe pamoja. Tutakuwa na, nimemention Kijiweni. Area moja ambayo inazungumziwa sana ni upatikanaji wa fedha. Basi tunajiandaaje kama watengeneza filamu kuwa katika hizi platform na kuwa katika hali ambayo hata mtu ambaye ana fedha anaweza akatusupport. Kwa tunashukuru sana Kijiweni. Tunashukuru Chama cha Waandishi Miswada katika kutuandalia.
Pia napenda kuwashukuru Goethe Institute. Jamani wako wengi na pia bado tunakaribisha wengine. Huu ndo mwanzo, kwa hiyo karibuni sana. Kwa hiyo ningependa kutoa nafasi kwa Sidea, nafasi au na partners ambao wako hapa basi kuja kusema kidogo. Azam pia tunao wawakilishi pia kuongea kidogo kuhusu ushiriki. Tuanze na Sidea.
Habari za mchana. Oh, nikajua ni hii moja. Habari za mchana tena. Kwa jina langu naitwa Margaret Bavuma, ni afisa mawasiliano kutoka SIDEA. Na kwa kifupi tu, SIDEA ni nyumba ya maarifa ambayo inatoa huduma kwa wabunifu. Na tunafanya hivyo kupitia miradi ya haki za msanii, yani Sanaa Rights, pamoja na atamizi ya sanaa bunifu, yani Creative Economy Incubator. Hii yote ni kwa ajili ya kuwawezesha wabunifu kuzijua haki zao za kijamii, lakini pia na haki zao za kiuchumi. Kupitia Creative Economy Incubator tumeandaa Mashariki Expo ambayo itafanyika kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16 ya mwezi Agosti. Expo hii imelenga kuwakutanisha wabunifu sio tu kuonyesha kazi zao, lakini pia kuwaleta pamoja wabunifu kutoka nchi washirika za East Africa, ili pia wapate nafasi. Kutakuwa na master classes hapo, kutakuwa kuna B2B engagement. Kwa hiyo wabunifu wote watakuwa na nafasi hiyo nzuri. Mshirika wetu Studio 19 yuko in charge na mafunzo ya kuhusu filamu, production and everything in it, na tunawashauri wabunifu waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii SIDEA TZ pamoja na Studio 19 ili kupata habari na all details kuhusiana na Expo. Asanteni sana.
Asante sana. Mwakilishi mwingine, mmoja kati ya wadau ambao wameshiriki moja kwa moja.
Asante. Kwa jina naitwa Lilian Hippolyte, ni mkurugenzi kutoka Nafasi Art Space Kinondoni, Mikocheni. Na sisi kwa kifupi tunatoa fursa mbalimbali kwa wasanii wachanga zaidi kwa ajili ya mafunzo ama opportunity kukutana na watu wengine ama sub granting, grant ndogo ndogo, ruzuku ndogo ndogo kwa kupitia program zetu kuu tatu. Ya kwanza ni Feel Free Grant ambayo inatolewa kila mwaka kwa wasanii mbalimbali kwa ajili ya kurealize project zao za sanaa au za culture hapa Tanzania. Ya pili ni Academy ambayo ni training kwa ajili ya visual artists, art managers and curators, lakini pia kama extension ya Academy tunatoa mafunzo kwa watengenezaji filamu wanaokua, so up and coming contemporary artists wa filmmakers. Na kwa kupitia platform hiyo hiyo ya Film Club ndio maana tumeona opportunity ya kuungana na TAFFA kwa mwaka huu ili also pia sisi kuwapa wanafunzi wetu opportunity ya kuconnect na watu ambao tayari katika industry hii wako mbali. Kwa hiyo katika mafunzo yote mliona atakayotokea nafasi, tunawakaribisha sana ili mkutane na vijana ambao idea zao ndo zinakuwa, idea zao ndo zinaanza na wana ile hunger ya ku succeed katika industry. Karibuni sana na asante.
Asante sana. Kutoka Alliance Francaise, karibu kwa ajili ya kusema. Kumbe ni wewe, nilikuwa sijajua unatokeaga huko.
Asante. Kwa majina naitwa Godhope Zagamba, ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa miswada TASA. Tunachukua nafasi hii kwanza kushukuru waandaaji wa tuzo hizi Studio 19 Sababu chama chetu kwa kweli tumeanza kukirevive, ilikuwa kama kimekufa kwa sababu, kwa hiyo mara nyingi tumekuwa waandishi wa miswada ambao ndio kitovu, tumekuwa tukisahaulika sana nyuma, lakini Studio 19 na safari hii wameweza kuonyesha kwamba yani wametambua nafasi yetu. Kwa hiyo tumetoa wito na tuliwafuata na wametupa hii fursa ya kuweza kushirikiana nao katika kutoa mafunzo. Kwa hiyo tunawaasa pia watu wengi ambao ni waandishi wa join na sisi katika chama ili kuweza maana filamu kitovu chake kipo kwenye uandishi. Mara nyingi wadau wengi walikuwa wanakimbia mbele, wakati funguo tumebaki nazo sisi. Kwa hiyo wanakimbilia nyumbani, wanakuta milango iko wazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia waandishi sisi tutakwenda kushape future ya filamu, future ya jamii. Kwa hiyo asanteni sana, asante wadau wengi. Kwa hiyo tunaomba support kwa watu wote ambao wenye nia njema na filamu. Asante sana.
Nia njema tunayo jamani, au nyewe mnaonaje? Mpaka kuwepo hapa nia njema tunayo. Mtazamaji, nakukumbusha kwamba unatupata mbashara kupitia channel namba 106 Sinema Zetu, hakika ni za kwetu, na huu ni mkutano na waandishi wa habari juu ya uzinduzi wa tamasha la filamu Tanzania, Tanzania Film Festival 2025. Ndio tuko on, tumekiwasha pamoja na AzamTV Sinema Zetu. Karibu mdau kwa ajili ya kusema neno. Studio 19.
Shikamoni. Kila ninayemuona naona amenizidi. Shikamoni. Naitwa Francis Mpunga, nafanya kazi na 19 Rental, lakini umeanza kuniintroduce kama Studio 19. Aya, sawa, naomba niibebe hii pia. Lakini sasa hapa nipo kuwaambia au kuanza kuishukuru waandaaji wa hizi tuzo, Studio 19, bodi na kila mtu aliyehusika kukamilisha huu mchakato unatokea. Ya Studio 19 Rental, sisi ni wakodishaji wa vifaa. Hatuishii tu kukodisha vifaa vya production. Tuna nguvu tuliweka kubwa sana ni kuwasaidia filmmakers kuelewa nini ambacho wanatakiwa kwenda kukikodi, kifaa gani ambacho wanatakiwa kukitumia kwa ajili ya kazi yake. So sisi kama 19 Rental tunakodisha, jambo la kwanza, lakini tuna empower filmmakers. Tunaelewa gharama za kununua vifaa ilivyo kubwa, hasa kwa filmmakers wanaoanza. Kwa hiyo sisi kwetu tumetoa hiyo nafasi, njoo tuzungumze, licha kukodisha tutakushauri. Hichi unachoenda ukifanya, kifaa hichi kitakusaidia kwa ajili ya kwenda kukamilisha kazi yako na ikakizi vigezo ambavyo soko linahitaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana filmmakers, producers, wote wanaohusika kukamilisha mchakato wa filamu, mchakato wa chochote kinachohusiana na media. Karibu sana 19 Rental. Mlango uko wazi anytime.
Asante sana. Hivi jamani, lakini tumeongelea Francis kweli anatosha kuniamkia mimi? Ha? Maana nimejiuliza niitike niache. Francis, takutafuta nijue cheti chako, nitaenda Rita. Alafu ndo nitajua naitika ama siitiki, ila kwa sasa siitiki. Yes, basi kwa wakati huu napenda kumuita msimamizi wa channel namba 106 Sinema Zetu. Huyu ni mkuu wa chaneli ya Sinema Zetu Bi Sofia Mgaza, naye ni mmoja kati ya wadau muhimu sana katika tamasha hili la filamu Tanzania. Karibu.
Habari za wakati huu, wageni waalikwa. Dr. Mona Mwakalinga, mwenyekiti wa bodi ya Filamu Tanzania, mwalimu wangu pia, pamoja na ujumbe wako ulioambatana nao, wawakilishi wa Shirikisho la Filamu Tanzania pamoja na vyama vyake vyote, wadhamini mbalimbali, wasanii, waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa, ninawasalimu kwa jina la kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Sisi kama Sinema Zetu tumekuwa ni mdau muhimu sana katika maendeleo ya filamu nchini Tanzania, kwa sababu tunaelewa umuhimu wake, kwanza katika tasnia, pili katika taifa letu.
Tumesikiliza programu iliyotolewa hapa na waandaaji wa tuzo hizi. Naomba nichukue muda wenu kidogo tu kutoa rai kwa wadau. Tunaelewa kuna baadhi yetu huwa wanaona matamasha kama haya hayawahusu. Wanaona ni matamasha ya watu wa aina fulani fulani. Hatuwalaumu kwa sababu elimu juu ya haya matamasha haijawafikia. Na sisi kama wadau ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapenyeza hii elimu ili kila mmoja atakaposikia kuna tamasha popote aweze kulikimbilia. Programu iliyotolewa leo ni programu nzuri sana. Inaleta nuru, inaleta amani na imani kwamba tunakoelekewa ni kuzuri sana. Ndugu zangu wanatasnia, naomba niwakumbushe kwamba matamasha kama haya ni muhimu sana katika kukuza vipaji vyetu, vipaji vya kisanaa. Kwa sababu nina uhakika mafunzo yanayotolewa katika matamasha kama haya, hususan tamasha hili, utakapomaliza kupata mafunzo haya hautatoka kama ulivyoingia. Utatoka na knowledge kubwa sana ambayo itakuwezesha kuzalisha kazi za kiushindani. Hata pale utakapoenda kuuza katika madirisha mbalimbali, utakuwa na uhakika wa uwekezaji wako ambao umeufanya katika hizo kazi. Kwa sababu tunafahamu wengi huwa wanalaumu, wanafanya kazi, wanapeleka katika masoko mbalimbali, hazinunuliwi, zinawekwa kwenye makabati. Sasa kuweka kazi kwenye makabati huku ukihesabu hela uliopoteza huko, tuseme sasa imefika mwisho. Tunatakiwa tubadilike, tutengeneze kazi zenye tija, kwa sababu fursa ndio hizi zinaletwa. Na tunaishukuru sana Bodi ya Filamu kwa kuandaa tuzo kama hizi na kuzipeleka kwa wadau. Sasa hivi inapita kupitia Studio 19. Lakini si hilo tu. Kama kweli tunataka kukuza soko la filamu, lazima tuyachangamkie matamasha kama haya. Katika haya matamasha kuna watu wa mataifa mbalimbali wanahudhuria. Inaweza ikawa physical au not physical. Azam Media Limited tuna program tumishi Azam Max ambayo inapatikana kote ulimwenguni. AzamTV kupitia sinema zetu inapatikana kwenye nchi nyingi sana za kusini mwa jangwa la Sahara. Unapokwenda kuelezea kazi yako au kazi yako ikapata nafasi ya kuonyeshwa, hata kama ni trailer tu, huwezi kujua ni kwa namna gani unajifungulia masoko yako. Na uzuri tumeona washirika kama The Dropbox huwa wanatoa funds mbalimbali, wazalishaji wakatengeneze kazi na wanazithamini pia katika kuzionyesha sehemu mbalimbali na kuzitafutia masoko. Sasa ni wakati wetu wa kufanya hivyo. Tusiyafanye matamasha haya kama sehemu ya kwenda kutembea tu, kufurahi, kutazama filamu na kurudi nyumbani kuendelea na maisha kama ambavyo huwa yanaendelea. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba tunakwenda kubadilishana maarifa, tunakwenda kujifunza teknolojia mbalimbali. Wametajwa wataalamu hapa kuanzia programu ya kesho. Wale wanatupa maarifa mbalimbali ambayo hatukuyapata hapo nyuma. Maanake elimu unaweza ukaipata katika maeneo mbalimbali, si lazima darasani. Lakini kwenye matamasha kama haya tunapata elimu, tunajifunza, tunakuza viwango vyetu vya uzalishaji. Lakini kubwa kuliko, tunaelewa tuna ajenda kubwa ya kimkakati sasa hivi ya kukuza utalii wetu. Tuyatumie basi matamasha haya katika kuhakikisha kwamba tunashiriki, iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Tukuze utalii wetu wa ndani, tuelezee vivutio vyetu vya utalii, tujinadi na tusimame kifua mbele kwamba tumezaliwa katika nchi yenye vivutio vya utalii ambavyo ni nadra kuvipata sehemu nyingine ila hapa Tanzania. Na sisi sinema zetu kama ambavyo mwendeshaji Bernick alisema na msimamizi kutoka Studio 19, tutakuletea kila tukio litakalokuwa likifanyika katika tamasha. Kwa hiyo ni wewe tu kusema ubaki hapo hapo au uchukue hatua ubadilike. Asanteni sana.
Asante sana Bi Sofia Mgaza kutoka channel namba 106, sinema zetu hakika ni za kwetu. Ama kwa hakika maneno yako Yametutia nguvu. Ehe, haya sasa tunaendelea jamani. Kwa sasa napenda kumuita mkurugenzi maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, Mr. Emmanuel Ndumukwa, ambao hawa bwana ndio walezi wenyewe wa tamasha hili la filamu, kwani tamasha waliweza kuanza nalo kama jinsi ambavyo Bi Sofia Mgaza amesema hapa, na sasa wameamua kulikabidhisha kwa wadau, na ndivyo ambavyo tunakuwa na generation ndivyo ambavyo inabadilika sasa. Kutoka Bodi ya Filamu, karibu Mr. Emmanuel Ndumukwa kwa ajili ya kutupa neno.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepoa sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Sisi kama Bodi ya Filamu, taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tumeziishi zile 4R za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tumechukua tatu katika kuhakikisha kwamba kipindi ambacho tulisimama kufanya tamasha tulikuwa na muda wa kuweza kufanya mabadiliko, reforms, lakini kulikuwa na resilience, ustahimilivu, kwa sababu wadau walikuwa wanataka sana tamasha. Lakini katika ara ya mwisho ni kwamba kulikuwa na swala la rebuilding, tunatengeneza upya kwa kushirikiana na wadau. Nafikiri tumeweza kuona Studio 19 ambacho wamekifanya mpaka sasa ni mwendelezo wa jasiri mwongoza njia Chief Hangaya katika kuhakikisha kwamba wadau wa filamu wanaweza kupata manufaa yanayostahili katika kufanya kazi zao. Isitoshe, si tuzo tu, lakini na elimu kupitia yale mafunzo ambayo yatakuwa yanaendeshwa kwa muda wote mpaka tutakapofika kilele cha tuzo mwezi wa 12 tarehe 6. Kwa muda wote huu Bodi ya Filamu imeweza kuchambua na kuona jinsi gani ambavyo matamasha mengine yanaendeshwa, na Studio 19 kupata nafasi hii ni kwamba ushirikiano wa Bodi ya Filamu na Studio 19 unalipeleka sasa tamasha hili kuweza kutambulika zaidi ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo, kwa machache kabisa katika kuwasilisha tukio hili adhimu leo la uzinduzi, ambapo ndo tunaanza safari yetu ya kuelekea kilele cha tuzo za filamu, nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi wa tukio hili, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi bodi ya filamu, Dr. Mona Mwakalinga, aweze kuzungumza machache na kuweza kuifungua rasmi sasa shughuli hii tunayoanza nayo siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana kupewa hii nafasi ya kuweza kufungua rasmi ili tamasha la tuzo za filamu Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, waandishi wa habari, watengeneza sinema, na hapa lazima niseme Richard Mabala akiwa pamoja nasi. Tunashukuru sana kuja kwenu hapa. Leo hii tunazindua tamasha la tuzo za filamu Tanzania, tamasha la mwaka 2025 ni tamasha la 4. Kama walivyosema wengine hapo huko nyuma, kwa kuliangalia tamasha la mwaka 2025 tunatambua kabisa kwamba masuala ya filamu yanaenda mbele, yanaenda mbele kwa kasi, na sio tu kwa kasi lakini pia kwa uweledi. Na Film Board wana ujumbe huo unasema Filamu ni biashara, na biashara ili kuweza kuuzika lazima iwe nzuri, lazima ikidhi viwango. Na tamasha hili tangia asubuhi mpaka sasa hivi tumesikiliza, tumetambua kabisa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na Studio 19, hili swala la kukidhi viwango wameliangalia na litashughulikiwa, na Tanzania na filamu zetu zitaweza kuvuka mipaka na kuweza kuongea na dunia nzima. Hilo ni jambo muhimu sana. Mengi yameshasemwa hapa kwamba tamasha hili lina malengo. Malengo kama tulivyoona hapo kuanzia Julai mpaka August ni kuhakikisha kwamba wana filmmakers wanaweza kupata ujuzi katika uandaaji wa miswada. Ametoka mmoja hapa akisema script ndio roho ya filamu. Kwa hiyo na mimi huwa nawaambia wanafunzi wangu, script mbaya haiwezi kaleta sinema nzuri. Script nzuri italeta sinema nzuri, au la iharibiwe na hao wengine huko mbele. Kwa hiyo lazima tuanze na script nzuri yenye uweledi, yenye viwango vinavyostahili, vyenye hadithi za kwetu zinazotoka moyoni mwetu, ndivyo tutaweza kutambulika kwamba huyu ni Mtanzania, yule ni fulani na fulani. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika, mimi nashukuru sana sana Studio 19 kwa kazi kubwa hii ambayo mtaifanya mbeleni, lakini ninatambua kabisa kwamba Bodi ya Filamu Tanzania, lakini pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndiyo iliyoshikilia na kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda na linafanyika vizuri, na kama tulivyoambiwa hapa, itakapofika Disemba tarehe 6 shughuli ya tuzo zenyewe ndio itakuwa. Kwa hiyo tuna muda wa kutosha, na wasihi watu waendelee, wasikilize, waendelee kukabidhi filamu zao ili ziweze kuangaliwa, na mwisho wa siku waende kwenye mafunzo yatakayotolewa na Studio 19. Ni muhimu sana. Mimi mwenyewe nimesimama hapo nimeangalia, nikawa natiki wapi na wapi nitakwenda, kwa sababu kwanza elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho, kila siku najifunza kitu kipya. Kwa hiyo nawasihi tufanye hivyo. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadhamini. Bila wadhamini walioandikwa hapo juu, kwa kweli sidhani kama tungeweza kufika hapa. Azam Media kila siku wanatushika mkono, na tunaomba muendelee kutushika mkono, maanake najua sisi na nyie ni kitu kimoja, ni mtu na kaka yake, ni baba na mama, ni ndugu. Kwa hiyo tunaomba sana tuendelee kufanya hiyo kazi, lakini kuna wengine wengi, kuna sasa nikisema Studio 19 nitakuwa naonea kwa sababu wenyewe ndio wenye shughuli, tuko pamoja. Kwa hiyo hii nyie wala sitamki, lakini inaeleweka kabisa kwamba Studio 19 wamefanya kazi kubwa. Lakini ndio tuna Rento 19, kuna Judo Box, kuna wengi wameandika hapo, sitaki kuwapotea. Sidea ni watu ambao wamekuwa na mstari wa mbele katika masuala ya sanaa, wako mlango wao uko wazi, wanashirikiana vizuri sana na wasanii. Tuchukue hiyo nafasi. Nafasi Art niseme nini? Wale wako kila siku, msanii asiyejua Nafasi Art basi anakosa kitu. Kwa hiyo kwa tamasha letu ili basi fika angalau uweze ukapate hayo mafunzo ambayo yatakusaidia sana sana katika kuhakikisha kwamba swala la filamu linasonga mbele, lakini pia linakuwa na uweledi ambao unastahili, kwa sababu kuna international standard lazima tuzifikie, lazima tuzijue. Labda niseme tu kitu kimoja, nawaambiaga wanafunzi wangu, ukitaka kutokeza haufanyi kile kitu ambacho kinafanywa na wote, lazima ufanye cha ziada, na lazima saa nyingine kuna sheria na kanuni zipo kwenye masuala ya uandishi, masuala ya cinematography, directing, lazima uzijue hizo, na ukitaka kuibuka lazima uweze kuzivunja. Zijue fika zinapokuwa, ili uweze kuivunja, ili sasa utoke wewe. Ndio maana hapa tukikaa tukatafuta ma directors wanaoinuka, utajua kuna kitu chake, kuna cha kwake anachokifanya. Kuna mwingine kamera zake lazima afanye hivi, lazima, kwa sababu amezijua kanuni akazifanya ziongee lugha yake. Kwa hiyo pale tutakapofika tuhakikishe tunaweza kuongea lugha yetu kutokana na hiyo taaluma ambayo tutakuwa tunaipata. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana wadhamini wote Lakini pia nafungua mlango kwa wadhamini wengine wajitokeze katika kuhakikisha tamasha letu linakuwa tamasha lenye uweledi zuri sana, kubwa sana, ingawa mwanzo tumeshauona uko vizuri, kama ilivyosema kwamba ratiba imenona, basi tutakapofika Disemba tarehe 6 inone zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha wadhamini waje, wajitokeze, kwa sababu hili ni jambo sio tu la Film Board au la wizara, ni jambo la Tanzania, ni jambo letu sote. Sasa kwa hayo machache, maanake mengi yalishazungumzwa, nachukua nafasi hii ya kusema tamasha la tuzo za filamu Tanzania limezinduliwa, linaanza kufanya shughuli zake mpaka itakapofika Disemba tarehe 6 mambo yatakuwa moto moto.
Motionarray.com.
Asante sana Dr. Mona Mwakalinga. Tunakufahamu zaidi hivyo kama mwalimu mkufunzi, lakini kwa faida yako mtazamaji ambaye unanitazama, huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya filamu Tanzania. Kwa hiyo mambo yote ya kifilamu yanapitia kwake, na kama basi wewe ni mwanafunzi ambaye umeshajifunza, alishakufunza, basi ni mtu wa kujivunia. Mimi alinifunza nikiwa studio. Kipindi hicho nafanya kipindi cha Studio 103 kabla tujaingia kwenye Studio 106, ni moja kati ya wageni ambao walikuwa wakija kufanya na mimi film critics. Hebu niangalie vizuri, oya. Niko vizuri sana. Okay, wakati huu sasa basi ikiwa tamasha limetangazwa kufunguliwa rasmi, nachukua fursa hii kumwita Mr. Brian ambaye ni mkurugenzi wa Studio 19 aje sasa kututambulishia vipengele vishiriki katika tamasha hili. Karibu sana Mr. Brian.
Waswahili wanasema kuona ndo kuamini. Wasije wakasema jamani, mbona hatujaona hata hizo graphics zenyewe ziko wapi? Kwa hiyo tumeandaa kidogo graphics hapo kwa ajili ya kutambulisha vipengele, na kwa sababu za kiteknolojia basi uzuri siku hizi bwana tuna social media, kwa tutaziweka huko, lakini nitazitaja vipengele ambavyo vita nasema shindaniwa katika tuzo, ambao kwa mwaka huu tutakuwa na vipengele 35 na nitavisema kwa haraka haraka. Tutakuwa na filamu bora ndefu, tamthilia bora, mwongozaji bora wa kike, mwongozaji bora wa kiume. Tutakuwa na muigizaji bora wa kiume. Sasa hapa kuna best film actor na best film actress. Tutakuwa na muongozaji bora wa kiume tamthilia. Unaona kama hivi vipengele vimeongezeka. Mwaka juzi kulikuwa hakuna kipengele dedicated kwa ajili ya muongozaji bora wa kiume na wa kike tamthilia, kwa hivyo vimeongezwa. Tutakuwa na, kwa nimesema muongozaji bora wa kike tamthilia, muswada bora best screenplay, filamu bora makala best documentary film, filamu bora fupi best short film, filamu bora animation best animation film, filamu bora sauti best sound design, filamu bora muziki best music score, filamu bora mavazi best costume design, filamu bora haiba best production design, filamu bora picha best cinematography, filamu bora uhariri best editing, filamu bora mandhari best set design, filamu bora mapambo athari best special effect, filamu bora usanifu best graphic design, filamu bora ucheshi best comedy film. Tutakuwa pia na mchekeshaji bora Best Comedian, tamthilia bora ucheshi kwa Best Comedy Series Online na TV. Tutakuwa na muigizaji bora chipukizi wa kiume, Best Upcoming Actor, muigizaji bora chipukizi wa kike, Best Upcoming Actress, muigizaji bora mpambe wa kike, Best Supporting Actress, muigizaji bora mpambe wa kiume, Best Supporting Actor. Pia kutakuwa kuna filamu bora ya kutangaza utamaduni, Best Cultural Promoting Film, muigizaji bora wa kiume chaguo la watazamaji, Best Actor Audience Choice, muigizaji bora wa kike chaguo la watazamaji, Best Actress Audience Choice. Pia tutakuwa na tamthilia bora Afrika Mashariki. Kwa hii ni kipengele ambacho kimeongezwa, Best East African Series, na pia filamu ndefu bora Afrika Mashariki, Best Feature Film East Africa. Kwa hiyo vipengele ni vingi sana jamani, tushindwe wenyewe. Na labda kuongezea kidogo ni kwamba information zote au taarifa zote kuhusu TAFFA zinapatikana kwa TAFFA Festival. Hii ni Instagram, LinkedIn, Twitter. Pia leo pia tunazindua tovuti yetu ya TAFFA, kwa hiyo taffafestival.or.tz. Kwa hiyo kila kitu ukikumbuka tu TAFFA Festival umepata. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema kwamba hatujui tuende wapi, hatujui tupate information wapi. Pia baadaye tutatoa namba za simu ili kwa watu ambao wanaweza kutupigia. U19 tuko muda wote, tuko muda wote kujibu maswali, lakini pia tuko muda wote kupata hata partners wengine zaidi, kwa sababu tunajua ndo kwanza tunaanza. Wanasema ratiba imenona, lakini tunafikiria kwamba mifuko pia ya wasanii jamani inone. Kwa hiyo pia tunawakaribisha sana sana wadau, tusiishie tu kwenye maneno, pia hata mifuko yetu kidogo ya wasanii angalau basi kwa kazi nzuri ambao wanafanya tupende kuwapongeza. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wa Studio 19 Mr. Brian, na nawashukuru wageni wote ambao wameweza kufika katika ukumbi huu kwa ajili ya uzinduzi wa tuzo za filamu Tanzania. Hili ni kubwa sana kwetu sisi wapenzi na wadau wa filamu na wahusika kindakindaki katika utayarishaji wa filamu Tanzania. Napenda kutambua uwepo wa msanii nguli kabisa wa filamu nchini Tanzania, Dr. Almasi yuko hapa, punga mkono pale ulipo. Yes, lakini pia wadau mbalimbali ambao wameweza kufika. Hii inaonyesha ukubwa wake, kwa sababu hili ni tamasha letu, watu kama hawa wanatakiwa kufika katika matukio kama haya. Mtazamaji, nakukumbusha tu ya kwamba tuko mbashara kupitia channel namba 106 sinema zetu hakika ni za kwetu, na ikiwa leo ni uzinduzi wa tamasha la filamu Tanzania. Na kutokea hapa katika ukumbi huu wa British Council, mimi ni Bernice Kimiro kukuletea matangazo haya moja kwa moja, na kwa wakati huu basi nitakuwa sina la ziada zaidi ya kutakia utazamaji mwema wa channel namba 106 sinema zetu hakika ni za kwetu. Tukutane tena wakati mwingine, kwa heri.